Suala lake ameuliza, tukiwa twenda kuzika, kuna watu husema sallu ala Muhammad, salie Mtume. Alivyouliza yeye, ni haramu au yafaa? Wallahi sidhani kwamba kumswalia Mtume kuna mahala haifai kama kumswalia Mtume, labda ukiwa choni. Tena kuchoni pia ni kwa mdomo, kwa moyo endelea, moyo hauna mahala umekatazwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Pengine iwe suala ni sunna kwamba imethibiti kwa Mtume kwamba Mtume wakati wa janaiza alikimswali, alikiwaambia watu sallu ala nabii, lakini kusema kwamba mtu amemswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huwezi kumwambia ni haramu. Kama wewe uliomswalia Mtume huwezi kuambia watu ni sunna. Tuko hapa? Huwezi kuwatangazia watu jamani, ni sunna wakati tukibeba janaiza tumswalie Mtume, na huwezi kuambia watu ni haramu tukibeba janaiza tusimswalie amswalia Mtume. Hukataza yale maneno. Sisi tumeambiwa kwamba wakati wa janaiza, juzi hapa mmesikia mkaambiwa kwamba watu wamekuwa, ameona watu haswa wakizungumza kuhusu mechi na huku enda kuzika. Ule sahaba alisemaje? Sibebi janaiza ila mimi huwa hufikiria huambiwa nini saa hizi na yeye hujibu nini, huulizwa nini na yeye huzungumzia nini. Wajua tatizo letu ni kitu kimoja. Wateni nizungumze haya masala. Leo kuna watu, mimi si nitazungumzia ule mathalan, kuna janaiza hapa, nitazungumza kabla ya swala, si ndio? Kwani na mimi hapa, kwani na mimi vizuri hapa, mimi nitasimama nizungumze mathalan fulani amekufa. Katika mazungumzo yangu nitasema leo tumefiliwa na rafiki yetu, au tumefiliwa na mzee wetu, au tumefiliwa na ndugu yetu, au tumefiliwa na jirani yetu, au tumefiliwa na ratibu yetu. Mwenyezi Mungu amrahamu, si ndio? Ni dua, si dua hii? Sijamswalia mimi jana, hatujaswalia janaiza, nimeomba dua. Lakini huyu huyu alozungumza baada ya swala wa kwambia hataki dua. Sijui alomruhusu kabla ya swala ni nani amuombee ule maiti, manake hakuna mzungumzia wa maiti ila katikati yake atatia Mungu amsamehe madhambi yake, au sio? Ni dua, si dua? Lakini ile dua ya Kiarabu pale baada ya swala tikuombewa amekuwa haifai. Na Mtume swalla sallama baada ya swala alituambia tunataka aombewe, fa innahu alana yusal salu li akhikum at-tathbita, muombeeni Mungu ampe thabati, ampe kauli thabiti baada ya swala. Na baada ya kuzikwa akatwambiaje? Twataka tumuombee ule maiti kwa kiasi cha kutindwa ngamia na kugawanywa nyama, yani ngamia atindwe, atunwe na nyama igawanyiwe. Yataka kuombewa kwa muda gani? Lakini sisi shime makamama, pole pole pole, huku tumeambiwa sisi mwanzo tumuombee ule maiti. Mal mayitu illa kalghariq. Mtume swalla sallam atuambia maiti hakuwa ila kama ule mtu azamao, kinachomuokoa yeye dua, ni dua peke yake. Lakini utakuta mtu yeye amecreate, manake hana hadithi ya kuwa nikimzungumza mtu alokufa kabla ya kuswaliwa yafaa kumwombea, akimaliza haifai kuombewa. Sijui ameitoa wapi hadithi kama hii. Manake amzungumzia maiti yoyote yoyote atakaye kuzungumza. Shekhe letu Mungu amrahamu, alokuambia wewe yafaa kumnena shekhe letu Mungu amrahamu nani? Basi umeitakeza wewe. Sasa kwa nini yule shekhe lako baada ya kuswaliwa hafai tena kuombewa? Ikiwa tumeweza kumwombea ndani ya swala, haifai kumwombea ndani ya swala? Sasa tukimaliza utasikia watu, manake uzuri mkimbeba ule janaiza, bismillah wa ala millati rasulillah. Sasa kiwa bismillah umefaa kuitaya na swala ya Mtume hakuna makosa. Narudia tena, huwezi kusema ni sunna kwamba imethibiti katika hadithi ila kwa ushahidi, lakini pia huwezi kusema haramu kwa sababu swala ya Mtume haiwezi kuwa haramu mahala popote, ile ikiwa utaswalia Mtume mahala pa kudharauliwa, bolini funge Allahumma salli wa sallim, atakwambia la, hapa ndharau, hapa ni mahala Istihzai, hebu lini na swala za mitume hilo sallallahu alaihi. Jamani, tutanena hapa, lakini swala ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye kitu muhimu zaidi, ndiyo kitu kibora zaidi, ndiyo kitu chenye thawabu zaidi, na ndiyo kitu kipana zaidi. Manake wewe ukimtaja Mungu, Mungu hukutaja, sawa? Lakini Mungu hakusema ukinitaja mara 100 atakutaja mara 100. Tuko hapa? Lakini kinyume, swala ya mtume ukimswalia mara moja, yeye hukuswalia mara ngapi? Hakuna katika hadithi ukimtaja Mungu mara moja, Mungu hukutaja mara 10. Kwa hiyo hilo ukimtaja Mungu, Mungu naye atakutaja tu moya kwa moya, mbili. Lakini ila swala ya mtume wewe mswali, yani wewe hukumswalia Mungu, wewe umemswalia nani? Ina maana swala ya mtume ni muhimu kushinda hata dhikrullah, sababu dhikrullah one by one, one by one. Ukimtaja Mungu na Mungu hukutaja, lakini ukimswalia mtume Mungu hukuswalia mara 10. Sasa faida kubwa ni yani wewe ukimpa huyu shilingi 100 naye atakupa 100. Ukaambia ukimpa huyu 100 utapewa 1000, utampa upi? Ah? Basi kazi kwako. Naam.